Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwisho niwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, thumma amma ba'du. Karibu mpendwa mtazamaji katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu chetu hiki Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala. Leo tunaendelea na hadithi ya Ummu Qais bintu Mihsan Al-Asadiya, ambapo imeunganishwa na hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha chini ya mlango wa 4 tahta kitabi at-Tahara, babun fil madhi wa ghairihi. Kwa yule ambaye anafuatilia kwa kitabu anaweza kufungua hadithi yenye nambari hiyo, japo kwenye baadhi ya vitabu hadithi hiyo hiyo namba 27 hapa kwao ni namba 25. Taban kuna riwaya huku zinapewa namba, kuna baadhi ya vitabu hazipewi namba, lakini mwisho wa siku ni mlango wa 4, babu fil madhi. Tumeona hadithi ya Ummu Qais binti Mihsan al-Asadiya inazungumzia kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alikojolewa na mtoto mdogo wa kiume akarashia maji tu juu ya mkojo ule. Tukaona pia ikhtilafu za wanazuoni. Wapo wanaoona kwamba hukumu ni sawa, yani mtoto ambaye hajaanza kunyonya wa kike na wa kiume wote hawa mikojo yao inaoshwa kwa kusuguliwa, na wengine wakasema wote hawa mikojo yao inarashiwa pale anapokojolea sehemu nguo tukataka kuitahirisha tunarashia. Lakini kauli sahihi ni kutofautisha hawa watoto wawili wa kike na wa kiume ambao wote bado wananyonya. Kauli sahihi ni kutofautisha mtoto wa kiume mkojo wake unarashiwa inatosha, mtoto wa kike panasuguliwa na kuoshwa. Hii tofauti ndiyo iliyokuja kwenye hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hii ambayo tunaisoma, kwa sababu mtoto wa Ummu Qais alikuwa ni mtoto wa kiume, alipokojoa kwenye nguo za Mtume, Mtume akarashia maji. Lakini kama haitoshi hiyo, ipo hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi ambayo inaipokea Imam Ahmad fi al-Musnad wa Abu Dawud, Ibn Majah, Ibn Khuzaima, inafikishwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yughsalu min bawli al-jariya wa yundahu min bawli al-ghulami ma lam yat'am. Kwamba mtoto wa kike huyo ambaye bado hajaanza kula ananyonya, mtoto wa kike anapokojoa sehemu ile kusafishwa inasafishwa, inaoshwa. Na mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula bado ananyonya, anapokojoa ile sehemu inarashiwa maji. Na hadithi hii isnadi yake ni sahihi. Kwa hiyo hadithi hii ni nas fi tafriqi baina al-ghulami wal-jariya, ni dalili ya wazi kutofautisha kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao wote bado hawajaanza kula, bimaana wananyonya. Tunasema hawajaanza kula haina maana maziwa sio chakula, lakini hiki ni chakula maalum. Kwa hiyo hawa ambao bado wananyonya wa kike na wa kiume kuna tofauti kwa mujibu wa hadithi sahihi, na hii ndiyo kauli sahihi kati ya kauli za wanazuoni. Katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni najasatu bawli al-ghulam wa in lam yaakul at-ta'ama li shahwa, ni unajisi wa mkojo wa mtoto wa kiume huyo mdogo, hata kama hajaanza kula chakula. Taban huyu mtoto anayenyonya inawezekana pia analishwa chakula, sio kwamba anataka, wazazi tu wanamlisha. Huyu bado yuko kwenye hukumu ya kunyonya. Kuna yule ambaye mwenyewe sasa kafikia umri anahitaji kula chakula, huyu ni tofauti. Kwa hiyo mkojo wa mtoto wa kiume huyu ambaye bado ananyonya, huu mkojo tuliosema unarashiwa maji kwa mujibu wa hadithi, nao pia ni najisi. Mtu anaweza akajiuliza najisi kivipi sasa, mbona hauoshwi unarashiwa? Ni najisi, lakini sheria imeweka wepesi katika tahara kwenye najisi ya aina hii. Hii haina maana mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye bado ananyonya sio najisi. Hapana, ni najisi, Lakini takhfif ipo katika tathhir, katika kutahirisha. Tuelewane vizuri katika nukta hiyo. Mkojo wa mtoto wa kike na wa kiume yote ni najisi ambaye hajaanza kula, ikiwa ni pamoja na huyu mtoto wa kiume mkojo wake ni najisi. Lakini kwa nini usafishaji wake ni kunyunyuziwa maji, sio kuoshwa kama mkojo wa mtoto wa kike? Naam, ni najisi, lakini kwenye kujitahirisha Allah azza wa jalla akaweka takhfifu na akaweka wepesi. Kwa hiyo katika faida tunayopata ni najasatu bauli lghulami, najasa, unajisi wa mkojo wa mtoto wa kiume, hata yule ambaye bado hajaanza kunyonya, hajaanza kula afwan. Na huyu ambaye ananyonya hajaanza kula, sheria imetuwekea wepesi katika kutahirisha au kuitahirisha najisi hiyo. Aidha, miongoni mwa faida kifayatu arrash lilladhi lam yablugh darajata aljarayan litathhiri bawli alghulam. Kifayatu arrash alladhi lam yablugh darajata aljarayan litathhiri bawli alghulam, kutoshekwa kwa kurashia maji ambayo hata hayafikii ile hatua ya kutiririka pale tunaposafisha mtoto au mkojo wa mtoto mdogo ambaye bado ananyonya, kwa sababu arrash ni kumwagilia mwagilia tu hivi bila ya kumwaga maji mengi ambayo yatafikia hatua ya kutiririka. Aidha, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni akhlaqun nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam alkarima wa tawadhu'uhu aljam, akhlaqi na tabia nzuri za Mtume alayhi salatu wasalam, na jinsi Mtume alivyokuwa mutawadhi, anabeba watoto wadogo na wanamkojolea na haikutokea kususa, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndio hulqa ya watoto wadogo. Mtoto mdogo kukojolea wala hana dhambi, yeye popote anapojisikia kukojoa anakojoa, hajui hapa ndipo hapa sipo, ndio maana akawa mdogo. Sheria la tukallifu, huyu hajakalifishwa bado na sheria. Kwa hiyo Mtume pamoja na kuyajua haya, lakini alikuwa bado anaonyesha unyenyekevu na kuwabeba watoto wadogo. Sasa wewe usiwe na kinyaa ukiogopa kukojolewa, mtoto atakukojolea tu huyo. Na hapa lazima tuwape hongera kina mama, hakika wanastahimili pakubwa sana. Leo tunawaona kina baba hata kwa watoto wao, akipewa mtoto akambeba, ikitokea akakojoa, basi itakuwa kesi. Atamuita mke, mama fulani njoo mchukue mwanao, wewe sio wako huyo mtoto. Kwa hiyo hakika kina mama lazima tuwapongeze kwenye hili na kwenye mengine mengi. Wanakuwa na nafsi za ajabu katika ukarimu, huruma, upendo na uvumilivu. Allah walipe kila la kheri na wape roho za huruma zaidi na zaidi. Tayib, kuna siri gani ya kutofautisha kwa huyu mtoto mdogo anayenyonya ambaye hajaanza kula? Kuna siri gani ya kutofautisha kati ya mkojo wa mtoto wa kiume wa eji hiyo na mkojo wa mtoto wa kike wakati wote watoto? Je, kuna siri yoyote? Kama wanazuoni wametafiti wakataja baadhi ya mambo ambayo huenda yakawa ni siri, na katika yale yaliyotajwa, wallahu alam, kuna mengine mengi. Katika yale yaliyotajwa wanasema alghulamu adatan arghabu ila nnasi min aljariya, zote mtoto anayependwa sana kubebwa bebwa hata na watu baki ni mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Inakuwa hivyo kawaida. Mtoto wa kiume kumuona hata katoka na baba yake mtaani kitu cha kawaida, tofauti na mtoto wa kike. Ada ya watu imekuwa hivyo. Fayakthuru hamluhu wa naqluhu, kwa hiyo inakithiri watu kutoka na mtoto wa kiume kumbeba mtoto wa kiume, na mara nyingine ndo anaweza akatokwa na mkojo. Kwa hiyo kwa dharura hii sheria ikawekwa wepesi katika kujitahirisha na najisi ya mtoto mdogo, na kanuni inasema almashaqqatu tajlibu at-taysir, uzito unaleta wepesi. Yani maanake patakuwa na uzito, lao itatakiwa mtu ajisafishe kwa kuosha kabisa, patakuwa na uzito kwa huyu mtoto ambaye ni mwingi wa kubebwa, mwingi wa kuchukuliwa. Kwa hiyo sheria ikasema hapana, chota tu maji utarashirashia ile sehemu ambayo mkojo umeingia. Hii ni hikma walioeleza baadhi ya wataalamu ya kufarikisha kati ya mtoto huyu na mtoto huyu. Lakini wengine wakasema al-amru ta'abbudiyun la tuqalu hikmatuha, jambo hili ni jambo la kiibada, hukumu yake hakika hatujui.
Inawezekana ikawa hii, inawezekana ile, inawezekana ikawa nyingine, lakini mwisho wa siku itabaki ni jambo la kiibada. Na sio lazima kila kitu tujue hikma yake nini, hapana. Inatosha kuwa Mtume kaelekeza hivyo na sisi kadhalika tutakwenda hivyo. Hizi ni baadhi ya faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii ya Ummu Qais bintu Mihsan al-Asadiya pamoja na hadithi ya Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Twende kwenye hadithi inayofuata. Qala an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun fabala fi ta'ifati al-masjid fazajarahu an-nasu fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bidhanubin min ma'in fa uhriqa alayhi. Hadithi anipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Wudu na Imam Muslim kwenye kitabu At-Tahara. Hii hadithi pia ni katika hadithi ambazo tunazijua sana. Yule mbedui aliyekuja kwenye msikiti wa Mtume akaenda kwenye kipembe kimoja cha msikiti akaanza kujisaidia kule, kisa maarufa. Lakini leo tunakutana nayo rasmi kwenye kitabu hiki Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, chini ya babul madhi, ule mlango unaozungumzia madhi na vitu vingine, na hapa kinachozungumziwa mkojo. Faida za ziada ni namna ya kutahirisha najisi hiyo ya mkojo. Anasimulia Anas ibn Malik anasema, jaa arabiyun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mbedui alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, fabala fi taifati almasjid, akaenda akakojoa kwenye sehemu ya msikiti. Arabi tunasema ni mbedui, ya nisba ila al-arab wa hum sukanu albadiya. Akaingia kwenye sehemu ya msikiti, fi nahiya min nawahi almasjid, fabala, akakojoa huko. Fazajarahu an-nabiy sallallahu alayhi, fazajarahu an-nas, watu wakamkemea. Fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akawakataza hao waliomkemea, akawazuia, kana mwacheni, simkatie haja yake, mwacheni ajisaidie. Falamma qada bawlahu, alipomaliza kujisaidia, amara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhanubin min ma, adh-dhanub ad-dalwu almumtali'u ma'an, Mtume akaelekeza iletwe ndoo iliyojaa maji, na ndoo haiitwi dhanub isipokuwa inapokuwa ina maji. Qala fa uhriqa alayhi, fa uriqa dhalika alma fi makani albawl, yale maji yakamwagwa ile sehemu ambayo yule bwana amejisaidia. Tayib, hii ndio sherehe ya mukhtasari ya kile kilichopo kwenye hadithi hii. Tunapata maelekezo gani? Tunajifunza nini? Insha Allah taala, hayo yote ni baada ya mapumziko mafupi, na kusihi usiende mbali, muda si muda tutarudi tena.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni we.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Tuendelee na hadithi hii ya huyu mbedui aliyekuja kukojoa ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ni ada ya mabedui aljafau waljahl, yani wana miamala migumu kidogo na wana ujinga uliopitiliza, kwa sababu wako mbali na sehemu za kujifunza sheria, maneno ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili tukio ni ushahidi. Huyu mbedui kaja hii siku, Mtume alayhi salatu wassalam yuko msikitini, akaingia msikitini akatafuta sehemu kwenda kujisaidia haja ndogo. Alihisi yani ndani ya msikiti ni kama vile labda yuko huko majangwani, maporini huko. Pamoja na kuwa hali ya msikiti wa Mtume wakati huo ilikuwa ni hali ya kawaida tu, ndani ya msikiti kwa chini ni sawa na nje ya msikiti, hapakuwa na zulia wala mfano wake. Msikiti umejengwa tu kwa magogo, juu yakapitishwa makuti labda ya mitende. Kwa hiyo bwana akaingia tafuta sehemu, akaenda akajisaidia. Masahaba likawaumiza sana hili, Wakiwa wanajua heshima ya msikiti na kwamba hivi si vitu vya kufanyika ndani ya msikiti. Wakaanza kumkemea huyu bwana akiwa anajisaidia, lakini Mtume alayhi salatu wasallam mwenye tabia zake njema, ukarimu, akawakataza kufanya hivyo, sababu Mtume anajua hali za mabedui na anajua huyu kafanya kwa ujinga, na Mtume kawakataza kwa nini? Sababu lao ingeendelea kumkataza huenda ile najisi huyu bwana katika ile taharuki ingeeneza sehemu kubwa zaidi, lakini pia labda ingedhurika kwa kukata mkojo ambao tayari alishaanza kuutoa na haujafika mwisho. Lakini pia aliwakataza ili akishamaliza huyu bwana akimuita kumpa nasaha huenda akamuelewa vizuri kabisa. Na mara nyingi Mtume alayhi salatu wasalam anaweza akaja mtu muovu akasema we, Mtume anamtazama tu, akishamaliza sasa anampa nasaha. Aliwahi kutumwa bwana mmoja aje kwa Mtume alayhi salatu wasalam amsemeshe Mtume aache kufanya dawa, na wao watampa Mtume atakacho, kama atataka dunia watampa mali, watamkusanyia mwanamke mzuri watamuozesha, binti mzuri, cheo watampa cheo, aache tu dawa. Anawaumbua sana hawa wazee wa Kiquraishi ambao muda mrefu walikuwa wanaabudu masanamu. Jamii inawaona ni watu ambao kumbe hawana akili, wameabudu visivyostahili kuabudiwa. Yule bwana akazungumza, Mtume anamtazama. Mwisho alipomaliza akamwambia, ushamaliza? Akasema yeye ndio, na mimi nisikilize sasa. Atafanyaje? Lazima msikilize. Yes, kasikilizwa. Bwana Mtume akamsomea suratu Hamim Fussilat, Hamim tanzilu minar rahmanir rahim, mpaka akafika aya za mbele, fa inna aradu faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati adin wa thamud. Yule bwana akamzida mdomo, tosha ewe Muhammad, akaondoka. Dawa ikawa ni mwingia mpaka akawa anatetemeka, kwa sababu anajua Muhammad hazungumzi uongo. Ikiwa mtaendelea kuyakataa na kukengeuka mafundisho, faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati adin wa thamud. Ala kulli, Mtume alimwacha amalize lake kwa sababu ndo kashaanza katika hikma, ili awe msikivu kwa Mtume pale atakapoitwa na Mtume kwa ajili ya kupewa nasaha. Tayib, nimerudia haya kwa mukhtasari ili tupate picha ya hadithi kwa yule ambaye kaungana nami baada ya mapumziko. Ni faida gani tunazozipata kwenye hadithi hii? Miongoni mwa faida za kifiqhi, anna albaula ala al-ardi yutahhiruhu au yutahharu bighamrihi bilma. Mtu akikojoa sehemu ya ardhi ambayo bado iko katika asili ya ardhi inaweza kufyonza, jinsi ya kutahirisha ile sehemu ni kumwaga maji mingi. Huyu bwana akajisaidia, bwana Mtume akasema leteni ndoo yenye maji. La shaka maji yalikuwa mengi kuliko ile mkojo uliokojolewa pale. Wala yushtaratu naqlu turab min almakani ba'da dhalika wala qablahu, wala hakuna sharti kwamba kuhamisha ule mchanga wote ulioingia mkojo, hapana. Huenda baadhi wakawa wanaona hivyo au wanafanya hivyo, lakini Uislamu hauelekezi hivyo. Mtu amekojoa sehemu, kuna mchanga pale, ardhi ya kawaida, tahara ile sehemu ni kumwagia tu maji kiasi ya kwamba yale maji yatafyonza ule mkojo na kushuka nao chini zaidi. Ndio maana hata chooni tahara pale unajisaidia, unasafisha tu ile sehemu kiasi kidogo, kiasi ya ile athari kuondoka, khalas yani. Aidan katika faida tunazopata ni ihtiramu almasajid wa tathiruha, kuiheshimu misikiti na kuisafisha misikiti kutokana na uchafu. Huyu bwana akakojoa msikitini, bwana Mtume akaelekeza watu wasafishe msikiti. Lakini msikiti pia ni sehemu ya kuheshimiwa na usafi wake kutunzwa. Leo unakwenda baadhi ya misikiti mpaka unapata kinyao. Chooni ndio hali mbaya kabisa. Na hakadha watu wakishindwa kusafisha sehemu ya choo msikitini, maana ni ishara ya kushindwa kusafisha huo msikiti wenyewe pia. Kama msikiti ni ile sehemu ya kuswalia, lakini kuna vile viambata vya msikiti ikiwa ni pamoja na vyoo vya msikiti, usafi kote huko uwepo. Bwana mmoja ananisimulia alikwenda sehemu fulani msikitini, akaenda chooni kwanza ili ajipate huduma, hata wapi aswali. Anasema ili anakwenda chooni, jinsi vyoo vilivyokuwa vichafu, ili anafungua mlango ili aingie chooni, pale kwenye tundu la choo pakatoka panya, pita mlangoni huyo akatoka nje. Akasema ile haja ilipotea.
Kwa hiyo ala kulli hal, tunachojifunza hapa ni pamoja na kujali unadhifu wa misikiti yetu. Na wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, ndani ya msikiti wa Mtume kulikuwa na mwanamama alihamia pale kabisa. Kana taqumu almasjida, kazi yake ilikuwa ni kusafisha, kufagia msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Usafi ulikuwa unachungwa tangu wakati huo, hamna tiles, hamna sementi, sijui patajengwa baraza, hamna mazulia. Hata msikiti wa udongo nao jamani unatakiwa kuwa nadhifu, angalau ndani pafagiwe, muonekano wa msikiti uwe unaridhisha. Ni katika mambo ambayo tunayapata kwenye hadithi hii. Aidhan, miongoni mwa faida ni samahatu khuluqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, upole wa tabia za Mtume, uzuri wa tabia za Mtume. Ndio maana akamwelekeza huyu mbedui kwa upole, baada ya kuwa ameshakojoa, akamwelekeza kwamba huu ni msikiti, haya si matumizi sahihi ya msikiti, hii ni nyumba ya ibada, hapa watu wanaswali, wanamtaja Allah, wanasoma Qur'an, sio sehemu ya kujisaidia. Mpaka huyu mbedui akavutiwa na nasaha za Mtume alayhi salatu wassalam, akaomba dua ambayo Mtume aliirekebisha, akasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah nirahamu mimi tu na Muhammad, usimrahamu mwingine yoyote. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira fi Sahih al-Bukhari, Bwana Mtume akamwambia laqad hajarta wasi'an, rahma ya Allah ni kubwa, kwa nini unaifinya hivyo? Turahimewe mimi na wewe tu, hapana. Lakini kilichomfanya aombe hiyo dua ni ule ukarimu wa Mtume alayhi salatu wassalam alio uona. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, wala halikuwa yani sio ile kujikalifisha, ilikuwa ndio hulka yake na tabia yake, wala hakuwa anafanya kwa kuiga, hapana. Na Muislamu anatakiwa ajijenge katika msingi huo, hasa adduat wanatakiwa walinganie watu kwa lugha ya huruma. Mkosaji mwelekeze, na wakati unamuelekeza maelekezo yako yawe yana huruma, kwa sababu ni binadamu, kila mtu anakosea. Na usipende kosa kwa mwenzako, huenda Allah akamrekebisha akakutahini wewe. Mara ngapi hii tumeona. Kwa hiyo unayemuona akapotea, muombe wewe Allah akupe thabati, amuongoze yule, nyote muwe katika njia sawa, nyote awape thabati. Wallahi, katika visa vya ajabu, siku moja ya Mtume alayhi salatu wasallam alijiwa na kijana akamwambia, ya Rasulullah, idhan li fi zina, ewe Mtume wa Allah, nipe idhini ni kazini, nipe idhini ni kazini, niruhusu kwenda kuzini. Masahaba kama vile wakastajabu, huyu anataka kitu gani kwa Mtume? Bwana Mtume akamwambia sogea, sogea, sogea. Akamuuliza baadhi ya maswali, unaridhia watu wa mzini? Mama yako asiridhii, dada yako asiridhii, shangazi yako asiridhii, mama mdogo wako asiridhii. Akamwambia hao utakaotembea nao, dada za watu, wake za watu, mama za watu, shangazi za watu, watu pia hawaridhii. Mwisho Mtume akamwambia dua, Allahumma hassin farjahu wa tahir qalbahu waghfir dhanbahu, ewe Allah ilinde tupu yake, utahirishe moyo wake, yasamehe madhambi yake. Yule bwana kuanzia hapo akawa anachukia sana hili ovu. Kwa hiyo uslubu wako wa da'wa una athari kubwa sana katika jamii ambayo unailingania. Uslubu wako unatakiwa upambwe na upole na ukarimu. Aidan, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, bu'duhu au bu'du nadharihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ma'rifatihi li tabai nnas. Bwana Mtume alikuwa na mtazamo wa mbali na anawajua watu tabia zao, anajua kuamiliana huyu wa mjini na amiliana naye hivi, na huyu wa mashambani na amiliana naye hivi, huyu msomi tunakwenda hivi, na huyu mjinga wa kawaida tunakwenda hivi. Na lazima ujue hali hizo za watu ili kila dawa umpe mgonjwa sahihi, ndio dawa yako itafanya kazi. Wa hadha amrun ma'lum. Hapa kuna kanuni pia wanahitaji wanazuoni, inda tazahumi almafasid yurtakabu akhafuha, panapokuwa na labda madhara mengi na lazima moja lifanyike, basi lichaguliwe lile jepesi kidogo. Huyu bwana amekuja msikitini kukojoa, dhara hilo. Hawa walitaka kumkanya, ni pia dhara, sababu ukimkanya atatembea mle msikitini, labda mnamkimbiza, anakojoa kojoa msikiti wote, lakini pia itamdhuru kiafya. Kwa hiyo hili la kukojoa sehemu moja ni dhara ambalo ni dhara dogo zaidi, lau wengemkanya akaanza kupata ile taharuki, pengine kuwa na dhara kubwa.
Kwa hiyo pale ambapo kuna mambo mbele yako na kila moja lina mushkila, lina madhara na hakuna namna ya kuchomoka zaidi ya kudhurika, basi chagua lile dhara dogo zaidi na zaidi. Hii hadithi ni msaada katika kanuni hii. Aidan, miongoni mwa faida tunazopata, tumalizie malizie, anna albu'da 'anil nas wal mudun yusabbibu aljafa wal jahl. Kuwa mbali na watu, kuwa mbali na miji ni sababu ya tabia ngumu na ujinga. Sababu ya tabia ngumu na ujinga. Ndio maana Mtume akasema almu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adhahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adhahum. Muumini anayechanganyika na watu na akawa anavumilia kero za watu ni bora kuliko yule muumini aliyejitenga. Kuna wakati inafikia kujitenga ni bora pale ambapo utakuwa hustahimili tena, fitna zimekuwa nyingi. Kwenda huko majabalini ukabaki na mbuzi wako ni aula zaidi kuliko kubaki mjini. Lakini kutengamana na watu kuna faida nyingi, kuzijua tabia za watu, kustaarabika, kujua namna ya kuamiliana na watu. Ndio maana unakuta mabedui tabia zao ngumu, tofauti na wale masahaba waliokuwa wanaishi mjini. Wanajua ustaarabu wa kimjini, wanajua jinsi ya kuamiliana na watu wa aina mbalimbali. Hii pia wanazuoni wameitaja kuwa ni katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ya Anas bin Malik inayemzungumzia huyu mbedui. Chini ya mlango huu wa madhii na vitu vingine tumesaliwa na hadithi moja pekee, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Na kwa umuhimu wa hadithi hii na muda pia si rafiki, na kuombeni ruhusa tuje tuanze nayo majlisi ijayo insha Allahu taala. Leo hapa tuwe tumefika tamati, tukutane majlisi hiyo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.